Ni mwendelezo mwingine wa update pamoja na taarifa kutoka mahakamani, na hii ni kwenye kesi ya uhujumu uchumi ambayo inamkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita, ambapo shahidi wa 10 Francis Mrosso kwenye kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita amedai kuwa alishindwa kuomba msaada wakati fedha zake zinachukuliwa kwenye gari kwa kuwa alikuwa ana hofu ya kupotezwa kama alivyotahadharishwa na vijana wa Sabaya pamoja na Sabaya mwenyewe. Mrosso ameyasema hayo leo hii wakati akiulizwa maswali na wakili upande wa utetezi Moses Mahuna mbele ya hakimu anayesikiliza kesi hiyo Dr. Patricia Kisinda, ambapo Mrosso amesema hayo baada ya kuulizwa ni kwa nini wakati anashuka kwenye gari kijana aliyetoka naye benki akiwa amebeba boksi la milioni 90 hakupiga kelele ili asaidiwe na raia. Mrosso amesema kilichomtia hofu ni kwamba kijana huyo awali alitambulisha kuwa anatoka kitengo cha usalama wa taifa na wakati huo alikuwa akifuatiliwa na gari nyingine kwa nyuma, hivyo hakuwa akiamini kama maisha yake yapo salama. Katika hatua nyingine, shahidi huyo ameieleza mahakama kiasi cha fedha shilingi milioni 90 hakumkabidhi Sabaya bali kijana aliyekuwa amekabidhiwa na Sabaya kutokea ofisini kwake. Mbali na hayo, shahidi huyo amekiri kitendo cha yeye kutoa milioni 90 alilazimishwa na kwamba yeye sio mtoa rushwa, kwani kazi zake zote anafanya kwa uwazi usio na makando kando sehemu yoyote. Mrosso ameweka wazi kuwa ingawa muda wote aliachwa na simu yake, lakini alikuwa akiitumia kwa kupewa maelekezo, kitendo ambacho ashindwa kumwambia hata mke wake, jambo lililomfika. Baada ya kuulizwa maswali hayo na mawakili upande wa utetezi, hakimu anayesikiliza kesi hiyo Dr. Patricia Kisinda ameahirisha kesi hiyo hadi Novemba 30, 2021, ambapo upande wa utetezi utaendelea kumhoji shahidi huyo. Hizi ni update pamoja na taarifa kutoka mahakamani, na mimi naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.